Makosa ambayo wakati mwingine yanasababisha mtu aweze kurudishwa nyuma katika pambano lolote. Adui wanakurudisha nyuma. Tukaona Waisraeli walirudishwa nyuma na watu wa mji wa Ai. Kosa lilikuwa ni Akani, alikuwa amekosea, na tukasema ya kwamba ni vizuri kujiridhisha kabla ya kuangalia na kulaumu. Usipende kulaumu watu, maana katika kulaumu watu inakusababishia wewe usione makosa yako. Haleluya. Kitendo cha unapokosea, unapokuta kuna kasoro kwenye maisha yako, unapokimbilia kulaumu watu, kinakuzuia wewe usione makosa yako. Unapoona ndoa yoyote imeharibika, ukichunguza vizuri, kosa sio la mtu mmoja, ni makosa ya watu wangapi? Japo viwango vya kuchangia vinaweza kuwa tofauti, mmoja anaweza akachangia 10%, mwingine 90%, lakini amechangia. Kwa hiyo ni vizuri sana kabla ya kukimbilia kulaumu mtu, anza kujifanyia tathmini wewe mwenyewe. Maeneo unaona kwamba yana kasoro kwenye maisha yako, rekebisha kwenye maisha yako. Narudia tena, kutafuta kulaumu wengine ni kuepuka kupata suluhisho. Tafuta suluhisho. Haleluya. Nakumbuka tulisema kwamba kila mmoja ajitathmini yeye mwenyewe, aangalie katika maisha yake. Endapo una nadhiri na Mungu, una kitu ambacho ulimwahidi Mungu, ahadi na Mungu, ukamwambia Mungu nitafanya hivi, nitakufanyia hivi, lakini Bwana alivyokutendea hukutenda. Kuna viapo ulimwambia Mungu, kuna vitu ulimwambia Mungu, ahadi ulimwahidi Mungu, na Mungu akakujibu akakutendea, lakini wewe hukutimiza ile nadhiri. Mtimizie Mungu nadhiri zako, mtimizie Mungu ahadi zako. Na unapogundua ya kwamba kuna nadhiri ambayo ulimwahidi Bwana na hujafanya hivyo, na huenda ikawa ndio kizuizi cha wewe kusonga mbele, unakwenda kutubu, unamwambia Mungu akusamehe na unaanza kutimiza. Haleluya. Unaanza kufanya nini jamani? Kutimiza ni jambo muhimu sana, lazima uanze kutimiza. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwenye maisha ya kimwili, maisha ya kindoa, maisha ya kiuchumi, maisha ya kiroho, kwa sababu kile ambacho wanakitarajia hawajakitengeneza kwanza katika ulimwengu usioonekana. Ninatulia kidogo ili ingia akilini, na kama kuna sehemu unaona mchungaji hapa sijamuelewa, niliwaruhusu mniambie mchungaji hapo rudia, na nitarudia kabisa ili tuweze kuelewana. Haleluya. Kwa kila kitu ukitaka uweze kushinda, ukitaka uweze kuendelea, ukitaka upige hatua, lazima ujue namna ya kushinda. Kwanza kiroho, ndipo kimwili. Mtoto wa Mungu yeyote ambaye yuko duniani, hakuna ambaye ana mrengo wa kati. Ni aidha uko upande wa Mungu au upande wa shetani. Kwenye kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili, sijui kama wainjilisti wetu wanapo kitabu pale, Ellen White anasema ya kwamba hakuna sehemu, hakuna mfuko ambao unaweza kusema huu ni mfuko wa kati. Anasema ni fedha lazima itolewe kuweka ufalme wa Mungu, kuimarisha ufalme wa Mungu, kuunga mkono ufalme wa Mungu au kuunga mkono ufalme wa shetani. Hakuna njia ya katikati unaweza kusema mimi siungi upande wa shetani wala siungi mkono upande wa Mungu. Hiyo haipo. Ukishaitwa mtoto wa Mungu wewe, hapo ulipo unaponitazama, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe kuanzia hapo, wewe sio mali yako tena. Haleluya. Kila kitu cha kwako kinatengenezwa au kinatumika kwa ajili ya ufalme. Ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Iwe ni wale kuku unaowafuga, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Iwe ni ng'ombe, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Iwe ni nyumba yako, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kila kitu ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Iwe ni nguo unazovaa, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Iwe ni chakula unachokula, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Biblia inasema basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa unaponiuliza mchungaji, kwa nini mara kwa mara unafundisha masuala ya afya? Ni kwa ajili huo mwili wako umeandaliwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo haupo tu. Kwa nini tunasema inapaswa watu wavae katika mfumo sahihi? Ni kwa sababu mavazi yako na muonekano wako ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Wanandoa tulikuwa nao kwenye darasa hapo wamesikia vizuri. Tukasema kwamba namna jinsi unavyovaa tu, kuna mavazi ya kuvaa ndani na kuna mavazi ya kuvaa nje. Hii haihusiani na kwenda mbinguni. Umeokolewa tayari, lakini baada ya kuokolewa unaendelea kusapoti ufalme gani? Ninaangalia sana hii vita kwa ukaribu inayoendelea sasa hivi. Kuna baadhi ya maeneo majeshi ya Israeli yamedhibiti kweli kweli, hawataki wapite, pamedhibitiwa sana sana. Na mojawapo ya sababu anakuambia hasa maeneo ya baharini wameyadhibiti kweli kweli. Moja ya sababu anasema tunadhibiti maeneo ya baharini ili yasije yakatumika kusafirisha silaha. Nisikilize kidogo. Wakati mwingine unaweza ukashangaa una shambulio katika shamba lako. Ishu sio shamba. Ishu ni kwamba adui anazuia kitakachotokea kwenye shamba, maana kinakwenda kuleta silaha katika ufalme wa Mungu. Kuna saa ndoa yako inashambuliwa, tatizo sio ndoa yako, mume wako hana shida, mke wako hana shida, mama mkwe sio tatizo. Tatizo ni kwamba hiyo ndoa ikitazamwa katika jicho la kiroho inaonekana kwamba inakwenda kuzalisha silaha ambayo itakuwa ni kinyume na ufalme wa giza. Kwa ufalme wa giza inabidi ushambulie hiyo ndoa pasiwe na amani, maana siku ikiwa na amani, mkipatana wewe na mke wako mko katika umoja, nyie ndio mtakuwa wa kwanza kufadhili mikutano ya Injili, naye hataki. Kwa lazima alete mgogoro. Tujifunze kushinda kwanza katika ulimwengu wa kiroho, ndipo tutashinda katika ulimwengu wa kimwili. Haleluya.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Basi Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayofanya nini?
Yanayotarajiwa.
Yanayotarajiwa, ndio.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Naam.
Maana kwa hiyo
Stop ndugu yangu. Ni bayana ya mambo yasiyo Ni mambo yanayoonekana.
sionekana.
Ni mambo yasiyo yani hukioni katika mwili, lakini katika roho unakiona. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Maana kwa hiyo Walishuhudiwa, ndio.
Aya 3.
Ndio.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu,
Kwa imani Hey.
hata vitu.
Hebu subiri kidogo. Wote funga Biblia yako. Wote isipokuwa huyu mmoja tu. Alafu mniangalie. Rudia fungu la pili wakati wameniangalia sasa.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Maana kwa hiyo wazee wetu Stop hapo. Ukiona Ibrahimu anashuhudiwa, ukiona Isaka anashuhudiwa, ukiona nani anashuhudiwa, ni kwa imani. Walianza na imani kwanza, ndipo vitu vikajitokeza. Haleluya.
Amen.
Na kinachokurudisha nyuma wewe, unataka kuona vitu kwanza kabla ya imani. Wakati kinachotangulia ni imani, ndipo vionekane. Haleluya.
Amen.
Unapoona vitu haviendi sasa, unakata tamaa mapema. Haitakiwi. Anasema wazee wetu walishuhudiwa. Kwa hiyo twende fungu la 3 sasa. Ndio.
Aya 3.
Ndio.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Kwa imani twafahamu ya kuwa Naam.
Hata vitu vinavyoonekana.
Hapo Rudia, hata vitu.
Hata vitu vinavyoonekana.
Hata vitu Rudia tena hiyo sentence.
Hata vitu vinavyoonekana.
Hata vitu Vinavyoonekana. Stop hapo. Mtazameni. Hiki mnakiona? Naongea na watu wana binadamu. Hiki mnakiona? Yule bwana mnamuona? Hata vitu vinavyoonekana, ndio?
Havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Usije ukadhani vitu vinavyoonekana vilitengenezwa kutokana na vitu vilivyo waziwazi vinavyoonekana. Hakuna hicho kitu, hakuna.
Aya 4.
Aya 4.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu.
Kwa imani Habili Ishia hapo. Sasa tutazamani sasa. Kuna habari, kuna mtu ambaye utaendelea kukaa nafuu kidogo huku vijijini. Wale wa mjini wanaonitazama ndio wanalibeba hili zaidi. Mungu alikuumba ili uwe na nyumba yako, lakini hutakaa kuwa na nyumba yako mpaka utoke nje ya boksi. Na kwa sababu wewe hujashtuka na kujitambua umeumbwa ili kumiliki nyumba, kwa hiyo unabakia kwenye nyumba ya kupanga. Hiyo namba 1. Namba 2, kuna mtu ambaye mpaka sasa hivi amenunua kiwanja lakini hawezi kujenga kwa sababu anadhani ili ujenge lazima uwe na pesa, wakati kiukweli ili ujenge ni lazima uwe na Mungu kwanza. Haleluya.
Amen.
Hamjawahi kuona nyumba ambazo zimejengwa alafu imeishia kwenye lenta na haiendi zaidi ya hapo?
Ninapoambia kwamba nimekutana na watu wengi na vitu vingi, kwa hiyo nione hivi nilivyo, uniache hivi hivi. Mtazamo wangu kuhusu maisha ni tofauti unavyofikiria. Unakutana na mtu anakusimulia kabisa, na sio story moja wala mbili, mpaka kutengeneza hili somo. Nimeona watu kadhaa wanahangaika, na nilivyoona story zinafanana ndipo nikasema lazima kuna kitu cha kiroho ndani yake. Mtu anakuambia wazi kabisa, mchungaji, nilivyofika tu kwenye lenta, kila nikiwaza kujenga ile nyumba naingia hasara, nikiwaza kitu kingine pesa zinakuja. Akiwaza kujenga ile nyumba, mwingine hata hakumbuki kabisa kabisa kabisa. Unatakiwa kuelewa hili. Shetani akitambua kwamba kitendo cha wewe kumiliki nyumba kitasababisha ufalme wake uingie kwenye shida, ataendelea kukushambulia usijenge, utabaki nyumba ya kupanga, utabaki maeneo ya hamjawahi kufika maeneo mkaona kabisa kuna familia au ukoo wamebaki hivyo hivyo, hakuna anayetokeza kimaisha, hata apambane kiasi gani hakuna anayetokeza. Sio kana kwamba wale watu hawana akili, ila ni kwa sababu shetani anahitaji kuwafanya kuwa mtaji wao wa kibiashara, mtaji wake wa kibiashara au silaha zake za kiroho, ili kuendelea kushambulia na ili uweze kusogea mbele katika kazi, katika ajira, katika ujenzi wa nyumba, ununuzi wa shamba. Lazima hilo shamba au hiyo nyumba ijengwe kiroho kwanza. Unaweza kusema, mchungaji, unajengaje nyumba kiroho kwanza ili ndipo uweze kuijenga kimwili? Kila mpango wako wowote katika maisha yako wa kimaendeleo, anza kumkabidhi Bwana kwanza.
Amen.